Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mama Zainab Abdi Juma, mkazi wa Mombasa, kamati kuu ya Anti-LGBTQ Movement of Kenya. Nawakilisha watu wote, waume kwa wake. Sisi ni movement ambayo iko hapa kupinga mambo ya ubasha, mashoga, malesbians. Kwa hivyo tumekuja sisi, hatukuja vacation, tumekuja jihad. Kwa sababu kitu chochote ambacho Allah Azza wa Jalla amekipinga katika hii dunia, na sisi tukae kando tukiangalia kikifanyika, sisi tutakuwa ni wanafiki. Kwa hivyo hapa sisi tumekuja, hatukuja kutembea, tumekuja jihad. Na kuna jambo ama mambo mengi ambayo yametuletea sisi Lamu. Mambo ya kuhuzunisha, mambo ya kusikitisha, mambo ya kuliza, haswa sisi wazazi. Ni masikitiko makubwa sana kwetu. Kwanza, mji wa Lamu ni mji mtukufu, naweza kusema mji ambao umebeba dini kwa kifua, imebeba dini kwa kichwa, imebeba dini kwa mikono. Lakini yale mapungufu ambayo yameingia katika mji wetu wa Lamu, wallahi linasikitisha sana. Hapa nikiangalia katika hii ground, lile linalonisikitisha zaidi ni kuwa simuoni mama hata moja. Kina mama wamejifungia ndani ya nyumba, ili hali hili jambo ni zito kwa wao. Manake wa mama ndio sisi tunaumia zaidi, tunaumia zaidi. Haya mambo yakitokea kwa watoto wetu ni sisi tunaumia zaidi. Mama maskini yuko very weak, lakini hilo halina neno. Akibaki mmoja nyumbani, sisi tunajitokeza 10. So we can as well fight the fight as few as we are. Mambo yametokea Lamu. Tumepata reports nyingi sana. Kabla kuamua kuja Lamu, tumepata report nyingi sana. Ripoti mpaka zinatuacha sisi tunalia. Katika mji mmoja, tuseme Lamu East, unapata cases za watoto waliolawitiwa bila kuchukuliwa hatua yoyote, watoto 36. Watoto 36 wamelawitiwa wa kike na wa kiume bila wao kupata sheria ama haki mahali popote. Tunakwenda wapi sisi? Hiyo ni sehemu moja tu ya Lamu. Alafu serikali imenyamaza. Kwa nini serikali inanyamaza na nyinyi mmepiga kura? Kwa nini serikali inyamaza na nyinyi ndio mliowachagua? Hawa watoto haki yao iko wapi? Subhanallah. Juzi tumeona kwenye mitandao mwanamume mzima tena anafanya kazi katika serikali ya kaunti, anamlawiti mtoto ndani ya chumba cha guest, mtoto ambaye anaweza kumzaa. Mmechukua hatua gani watu wangu wa Lamu? Mmechukua hatua gani kwa huyu bwana? Bado yuko kaunti? Bado yuko nje? Kwa nini awe yuko nje? Sheria gani inayomruhusu yeye kuwa nje? Ikiwa dini ya Kiislamu inakataza, ikiwa dini ya Kikristo inakataza, hakuna mila wala desturi yetu sisi inayokubali mtoto wa kiume afanywe mke na mwanamume mwenzie. Ama iko? Kuna kipengeo hicho? Yuko huyo mtu? Tumeshapata ripoti ya kuwa jogoo kamparaga jogoo mwenzie. Mimi ni activist, mtanisamee maneno yangu siyafichi. Kuna mbuzi akamparaga mbuzi mwenzie beberu. Kwa nini sisi binadamu tufanye namna hiyo na tunyamaze? Vitu viko vimefika mpaka mbali. Mji wa Lamu nauliza leo, niko hapa, ni hatua gani mmemchukulia huyo mwanamume alopatikana kwenye hoteli na mtoto wa kiume? Ni hatua gani mliichukua? Kapelekwa kotini, kapewa wiki 2, katolewa na bond, anafanya shughuli zake. Kesho kesho kutwa anamchukua mwingine, mtondogo anamchukua mwingine. Maana hamna nguvu ya kuwakemea na kulisisitiza hili jambo liachwe. Ni kweli ama si kweli? Mimi nazungumza na uchungu. Mimi nimetoka Mombasa kama mlivyosikia, katangulia kijana wangu akasema mimi nisisikie vizuri. Mimi mgonjwa wa sukari.
Lakini leo natamani kama Allah Azza wa Jalla angenipa nguvu nikamwona huyo mwanamume, basi ningekufa naye mimi. Ningekufa naye mimi. Manake leo anamfanyia huyo, kesho atamfanyia mwingine. Leo serikali inamwachilia kwa sababu yafanya kazi county. Sisi tunaishi kutegemea serikali itutetee. Nimemsikia ndugu yangu mdogo Abu Muhsin anazungumzia kuhusu child care. Kuna child care hapa? Kama hakuna police station na kwenda kuripoti hizo vitu zinatokea, county itasaidia nini? Kama mtu wa county mwenyewe anamlawiti mtoto, county itasaidia nini? Mtapeleka mashtaka wapi? Mko kama mayatima, yatima ambaye hana mahali. Watoto 36. Ripoti hiyo tena, hao ni among many. Among many. Hatua gani inachukuliwa? Lamu ni mji wa dini, ni mji mtakatifu, ni mji mtukufu. Tumetoa mashehe wetu wa Kenya nzima katika mji wa Lamu. Mimi nimesomeshwa na marehemu Ustadh Muhammad Abdallah Kidere, Nairobi. Nimesomeshwa na Ustadh Sagaf kutoka Siu, Nairobi. Leo niko katika mji wao na kilio. This is not what we expected in Lamu. Mji ambao umetoa mashehe wakubwa na makadhi wa Kenya nzima, kisha mnalawitiwa watoto, mmenyamaza, hamjui kusema ahlul jihad, hamjui. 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 Mashehe wote hawa hamjui kusimama jihadi. Tutakuwa gani kesho kutwa? Tutakuwa na viongozi gani? Kuna msenge akawa kiongozi, kuna msenge akawa shehe, kuna msenge atakuwa kadhi. Eh? Wako wapi leo mashehe? Where is the pride of Lamu? Where is the pride? Mashehe wetu wako wapi ya Rabbi? Wako wapi? Watoto wanaumizwa. Mashehe wako wapi? Ile county office ni yenu. Hamwezi kunyamaza. Rasulullah alayhi salatu wassalam alitupa nguvu sisi Waislamu ya kuwa tusikubali kuonewa katika hii dunia. Tusikubali kuonewa. Lakini leo tunaonewa. Leo tunaonewa. Leo tunaonewa. Watoto wanalawitiwa, watoto wa kike wanaumizwa, watoto wa kiume. Kesho kesho kutwa, where is the next generation going? Generation inayokuja itakuwa vipi? Ikiwa watoto 36 wamelawitiwa katika mji mmoja, hawajapata haki yao, kesho kesho kutwa hawa watoto watasimama wapi? Life yao iko wapi? These kids are being traumatized. Hawa watoto wanateseka na watateseka throughout their lives. Watateseka maisha yao yote kwa hicho kitendo kilichofanywa. Kwa mtoto haitotoka kwenye akili yake. Ndio maana tunasema wengine si hawakupendelea, wamelazimishwa, wamedhulumiwa. Lakini mpaka lini? Mpaka lini? Maana atakuwa yule mtoto wa kiume atakuwa na mentality mbaya. I was sodomized. Why can't I sodomize? Atamfanya mtoto mwingine. This is the truth of the matter. Ataishi kusema I was sodomized, I will sodomize. Atafanya. No matter how many years it will take, lakini atafanya. So tunaelekea wapi? Mashehe wangu, ndugu zangu, mimi niko hapa na uchungu mkubwa sana. Nime travel all the way from Mombasa kwa sababu hili jambo. Nilikuwa sisikii vizuri, lakini nikamwambia chairman, I'll have to go. Huko Lamu, walimu wa Lamu ndio wamenipa mimi elimu. That is my home ground. Mamangu asili yake ametoka hapa. This is my home ground. Nitaenda kupigana jihad huko. Sisi tunasema kama kamati ya anti-LGBTQ lazima kufunguliwe ofisi ya child care hapa.
Na si tu ya watoto kubakwa, dhulma ya aina yoyote, dhulma ya aina yoyote ikuwe reported. Sisi tutakuwa kuna watu ambao tutawasiliana nao hapa. Hatuchoki kusafiri, hatuna wafadhili, lakini kile kidogo ninachokiuzia viazi na mahamri nitakileta Lamu. Tumeelewana? Kwa hivyo kuanzia leo, Muislamu yoyote alio hapa ale kiapo mbele ya Allah Azza wa Jalla kuwa likitokea jambo hilo atasimama kidete kulipigania na haki ipatikane. Hatutaki kujua iko county, hatutaki kujua ni nani wala ni nani. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Asanteni sana. Ningeongea mengi, maanake nikishika microphone huwa namwaika, lakini muda hauniruhusu. Lakini leo ni mwanzo, ndio mwanzo mkoko alika maua. Tutakuja Lamu tena, tutakuja. We are going to come back. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.